Mara nyingi napokuwa maeneo ya nyumbani napendelea sana kunywa kahawa. Kahawa ina madini. Kahawa huwa inanipa uwezo mkubwa sana wa kujifunza, sio tu kwenye afya. Inanipa nafasi ya kutafakari ninapokuwa mwenyewe, kutafakari na ndugu zangu, kutafakari na watu wote ambao wangetamani kujifunza kutoka kwangu. Leo hii bwana, kahawa imenipa uwezo wa kufikiria na kutafakari neno moja tu: komaa. Unajua kwenye maisha tunakutana na changamoto nyingi ambazo kuna kipindi zinatufanya tukate tamaa. Mimi nakutana nazo, wewe unakutana nazo. Tunafanya nini baada ya kukutana nazo? Naamini kabisa kwamba changamoto tunazokutana nazo ni mtaji wa kutufanya sisi tuweze kuendelea katika kulifanya jambo ambalo tunaliamini, lakini pia na tunalifanya kwa uhakika. Wengi wetu tumekuwa tukikutana na changamoto, tuna hofu ya kwamba hatuwezi kufikia malengo yetu. Tunaanza kuogopa na kurudi nyuma. Maswali mengi yanaingia katikati. Ukiacha kufanya unachokifanya, ukarudi nyuma, nini mbadala wa unachokifanya? Unapambania na unapigania maisha. Una hofu na kuogopa, unaamua kurudi nyuma. Nini itakuwa mbadala wake? Utakapokata tamaa, utawakatisha tamaa pia hata wanaokufuata, wanaojifunza kwako. Zaidi utayafanya maisha yawe magumu na pengine utashindwa hata kuyafikia malengo yako. Lakini ambacho nimejifunza na nakiamini ni kwamba unapoendelea kukomaa katika kitu ambacho unakifanya, katika ndoto ulionayo, katika maamuzi ambayo umekushayafanya kusimamia misingi ya maisha yako, jaribu kuangalia mbinu mbalimbali zitakazoweza kukufanya uendelee kupambania ndoto yako na sio kurudi nyuma. Komaa katika kutafuta marafiki sahihi ambao wanaweza kufanya uweze kuendelea. Komaa katika kujifunza. Jifunze kwa watu waliofanikiwa na jifunze pia kwa watu waliokosea. Waliofanikiwa watakupa mbinu kwamba walifanya nini, lakini waliokosea watakufanya wewe uelewe ni jinsi gani utafanya ili uweze kupatia. Endelea kukomaa, usirudi nyuma. Ukirudi nyuma ni changamoto kubwa. Mimi nakomaa, kwa nini usikomae? Komaa katika kufanya kile kitu ambacho unaamini umezaliwa kukifanya. Mathalan, mimi napenda sana kuzungumza. Nakomaa katika kuzungumza. Napenda kucheza basketball. Nakomaa katika kucheza basketball. Napenda kuandika vitabu. Naendelea kuandika vitabu. Kwa nini usikomae? Napenda kufundisha, napenda kubadilishana mawazo na watu. Nakomaa katika hilo. Hii kahawa bwana haiko hivi hivi. Inatufanya tuamini katika kukomaa. Pambania ndoto zako, komaa, usirudi nyuma. Ukirudi nyuma umetuumiza. Asante sana, tuko pamoja. Karibu sana kahawa. Na hii kahawa leo haitorudi nyuma. Kama utaamua kusonga mbele, itasonga mbele na wewe. Komaa.